Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Nakuomba mume wangu nisamehe mume wangu. Najua nimekosea.
Uko sawa mke wangu?
Sijisikii vizuri.
Eh, mjamzito. Tumetoka hospitali leo, amepima amekutwa ni mjamzito.
Alafu alikuja Abduli kuulizia. Kaja Abduli.
Mimi baba nikimuuliza kimya. Baba je, mama yako wewe mwenzangu? Atakwambia.
Ili sio la kulikalia kimya ile.
Au mimi na wazo. Kumbe si wenyewe humu ndani wakawa wanachunguza kwa sababu sasa kituona wanabadilika. Tuwaambia kuanzia Obama, Dayana wakawa wanachunguza chunguza, unaonaje?
Hapana. Unajua kuna vitu vingine sio lazima kila mtu ajue. Na ndio maana hata wao wenyewe hawataki sisi tujue. Sijui wana tofauti gani, sifahamu. Unajua watu wazima labda na mambo yao wenyewe ya kiutu uzima huko wenyewe wanajua na huko wakikutana. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia chochote, ila ukweli tutaujua tu.
Dunia hamna siri. Ipo siku tutajua.
Tuvumilie wangu, hamna jinsi.
Obama! Obama! Ah, mimi mtaniua kwa staili hii. Ingia! Geti liko wazi, ingia. Baba naye siku hizi kiburi mwanzo mwisho.
Shemeji.
Hey.
Habari shemeji.
Salama, karibu Tony.
Asante za siku.
Hata siamini. Leo umekuja kuniona?
Nimekuja shemeji. Vipi tena?
Ah, Tony.
Kaka kishafanya mambo hivi?
Mbona zamani zamani hapa tunatarajia kupata kijacho.
Okay.
Karibu.
Asante. Shemeji, nilikuwa namuulizia Dayana. Dayana sijui nimemkuta.
Dayana?
Ndio.
Kwa hiyo Tony hauna taarifa Dayana tangu kipindi kile alipotoroka bado hajapatikana?
Alitoroka?
Alitoroka Dayana.
Kwa hiyo nani sasa anafanya mipango ya kumfuatilia?
Yaani kwanza nilivyokuona tu hapa nikapata moyo labda unajua chochote kinachoendelea. Labda unajua Dayana alipo. Kwa hii hali nilionayo sasa hivi na hapa kulitokea matatizo hapa nyumbani ya kifamilia, kwa hata sijapata tena muda wa kumtafuta.
Kwa hiyo hamna mtu yote anayehusika na swala la kumtafuta Dayana?
Tulijitahidi sana mwanzoni. Kwa sasa hivi tumemwachia Mungu, lakini hali ikiwa nzuri nitaendelea kumtafuta.
Basi shemeji, ngoja mimi nifanye utaratibu niweze kumtafuta Dayana.
Utakuwa umenisaidia sana Tony.
Ah, shemeji, basi ngoja mimi niende.
Haya, karibu sana.
Ah, asante.
Lakini acha kunisusa ndugu yangu.
Wala usijali shemeji. Ngoja kwanza nimtafute Dayana.
Haya, sawa.
Dayana? Dayana ni mtihani kwa kweli.
We Dayana. We Dayana. Vile vidonge vilikuwa pale juu ya kabati viko wapi?
Donge gani Nisha?
Vile jana umetoka kuchukua hospitalini.
Ah, vile nimeshakunywa.
Umekunywa?
Mm.
Hivi Dayana, mbona unapenda kuniletea matatizo wewe? Si nimekwambia vidonge usinywe. Ukija ukifia hapa nani analetewa msala? Si ndo mimi? Unajua kabisa huku ndani hakuna mtu anatambua kwamba huko huku zaidi yangu mimi na wewe. Mamangu hajui, babangu hajui. Wakija wakikuta hapa, kwa mfano umefariki, mimi sina naletwa msala. Alafu kwanza angalia ulivyovaa. Mamangu anakuja sasa hivi, babangu. Wanakukuta hivi. Dayana, kwa nini upendi kusikia? Eh? Basi kama umekunywa vidonge utoe mimba, usingeenda kufanya mapenzi. Sawa, ili upate mimba. Usingeitoa.
Wewe mwenyewe unajua kabisa kama hii mimba mimi nimepata kwa bahati mbaya, lakini
Bahati mbaya eh? Yaani hata sijui nikuhifadhi vipi. Nimechoka. Kiukweli nimechoka. Yaani watu wengine sijui nisaidie vipi, sijui nikuweke wapi.
kumbe upo huku.
Ah, niko huku tunajua usafi tena.
Nisha
Nini? Nini Dayana?
tumbo langu.
We Dayana.
Tumbo langu. Tumbo langu
Amka basi, amka tuende hospitalini. Dayana, nini tena?
nifanye hivyo. Tumbo langu Nisha, tumbo langu.
Nini? Tumbo, amka basi twende. Jamani msaada. Dayana, amka basi, jitahidi. Please jitahidi Dayana.
Nisha, usinifanye hivyo.
Jitahidi basi. Jitahidi Dayana.
Mama, Nisha mtumbo. Mama.
Jitahidi bana twende.
Nakufa.
Dr. Sandra. Nimeletewa mgonjwa wako hospitali hapa. Hali yake sio nzuri kabisa. Ukitaka taarifa zake fika hospitali mara moja. Sawa. Nishakwambia njoo hospitali. Mimi siwezi kuongea kwenye simu. Sawa.
Karibu.
Asante. Habari yako baba?
Salama.
Vipi, Carlos nimemkuta?
Hayupo.
Sasa basi akija naomba umwambie mimi nilikuja hapa.
Nimwambie vya nini? Una namba yake? Ya unanipa ajira ambayo haina mshahara.
Mbona unakuwa hivyo? Unaongea sana ujinga baba.
Ah, sasa nipo hivyo, tabia zako tunazijua wewe. Unakuja kwenye kinyemera nyemera tu hapa. Muonekano wako umevaa ngozi ya kondoo, kumbe ni chui. Wewe si chui eh? Haya bana, naona uchui wako umeanza kumendea mendea viswala vya humu ndani. Wewe mwindaji mzuri tu, mawinda tu.
Sawa.
Lakini sasa mambo hayo yatakutokea puani.
Jitahidi kujirekebisha na maneno yako.
Sawa.
Akija Carlos mwambie mimi nilikuja.
Sitamwambia namba yake ya simu nayo utampigia.
Utakuja kuolewa na kaka yako.
Sura mbaya. Senye si siri imetoka wapi? Oh, kija mwambia kaka si kaka yako si nini nini. Na mimi na akili zangu timamu naenda kumwambia Carlos bana, oh mjinga huyu alikuja. Yaani mimi hapa nimwambia hapo sina kwa mtakuwa mpuzi. Mtakuwa mpuzi na Kaka. Kaka. Mgonjwa vipi? Mgonjwa anaendeleaje?
Ah.
Hali yake mbaya.
Si mbaya sana, kawaida tu. Lakini pia si nzuri sana.
Kwa hiyo anaweza akaruhusiwa labda lini?
Siwezi kufahamu kwa sababu tunasubiria ripoti ya dokta, kwa sababu bado anamwangalia angalia, bado yuko kwenye uchunguzi na kuangalia vitu vingine.
Lakini kupona atapona.
Atapona, lakini ndo tena
Halafu alikuja Abduli kuulizia. Kaja Abduli. Kama umeona?
kaja kufanya nini?
Alikuja kuulizia. Kaja hapa. Carlos nimemkuta. Kaambia alikuwepo lakini kidogo katoka kwenye mishemishe zake.
Ishi hapo hapo. Na sipendi umwambie mambo yangu. Sawa? Kama ameniulizia sema amekuja kufanya nini? Ameniulizia mimi kwa ajili ya nini?
Mimi sijui biashara zenu, nyinyi si mna biashara zenu bwana, mimi sijui. Tatizo kaka, we ni jipu. Yaani humu ndani humu. Carlos rijipu, Abduli ndo usiseme rijipu, Dayana rijipu, Sheila rijipu, wala hata mimi. Mimi kakipere tu. Kakipere kenyesi kaduchu duchu katanywa kenyewe.
Aha. Inakuwaje mgonjwa?
Bado yupo kwenye chumba cha mapumziko, sijapata taarifa zozote, ndio namsubiri dokta.
Ah.
Habari?
Salama.
Salama dokta.
Dokta, vipi mgonjwa?
Usijali, mgonjwa anaendelea vizuri tu, tumeweka kwenye chumba cha mapumziko.
Sawa sawa dokta, asante sana.
Asante na Samahani anti, naomba tuongee mara moja. Sheila, samahani kwa usumbufu.
Ndio dokta. Bila samahani.
Nimekupigia simu na kukushtua. Hapa Dayana ameletwa na marafiki zake.
Ndio.
Ameletwa katika hali sio nzuri, hali si ya kawaida. Ameletwa tukamfanyia uchunguzi na vipimo. Jinsi inavyoonekana alijaribu kutoa mimba na vidonge vinaitwa Misoprostol, na hivi vidonge alimeza vingi sana, yaani vingi kiasi cha kwamba kimeenda kuharibu kizazi.
Oh, dokta.
Pole pole, jikaze. Imeenda kuharibu kizazi chake. Kwa hiyo tukawa hatuna jinsi, tukamweleza mwenyewe, amekubali kusaini, sawa. Kwa hiyo tukamtoa kizazi.
Dokta, kwa nini?
Hapana, hapana, Sheila jikaze.
Kwa nini mtu kizazi wangu?
Sheila, tulikuwa hatuna jinsi, tungefanya nini eh? Na kizazi kilikuwa kimeshaharibika, ile dawa ilikuwa imeshinda kuharibu kila kitu. Asingeweza kuzaa tena wala asingeweza kushika mimba, kwa sababu zile dawa, sijui unanisikia vizuri, zile dawa sio nzuri. Ndio maana wasichana wengi sana wanapata vishawishi kwenda kutoa mimba kwa ajili ya vile vidonge. Sasa yeye ameenda kumeza vingi, yani vingi kabisa, yani vingi, yani vingi sana, ndio maana vimeletea matatizo kama hayo. Kwa hiyo ninachokuomba usiwe na mawazo kiasi hicho.
Inasikitisha sana. Dayana, Nadhani sio msomi.
Kwani imekuwaje shemeji? Mbona unanitisha na mimi?
Dayana ametoa mimba na mimba yenyewe ameenda kwenye overdose, kamaliza kizazi chake chote. Nahisi nina mzigo mkubwa sana.
Dayana katoa mimba.
Basi basi. Habari yanko? Uko salama? Sijali, sawa?
Nimekosea nini Dayana?
Utapona, utapona. Sawa. Pole sana.
Nimekosea nini mimi?
Basi, basi. Basi mama. Basi. Basi, basi. Basi mama, basi. Hebu kaa. Hebu pumzika mama.
Dayana, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Dayana? Kwa nini mdogo wangu? Kwa nini? Nini sikikosea Dayana? Kwa nini Dayana, nilikosea nini mimi Dayana?
Acha pumzika.
Nilikosea nini?
Acha pumzika basi. Hebu kaa.
Asante.
Ah, asante sana.
Mama, mimi na shida bwana. Sasa sijui nianzie wapi kukwambia.
Ongea, si umeniita kwa sababu ya hiyo shida. Ongea, tunakusikiliza.
Shida yangu mama, nilikuwa naomba uniombee msamaha kwa Carlos.
Kwa kosa gani ulilofanya mpaka nimwombe msamaha?
Nakuomba tu mama, niombee msamaha kwa Carlos.
Sasa kitu sikielewi mwanangu, niende kumwomba msamaha. Akiniuliza kosa gani ambayo amefanya.
Tumetofautiana tu kidogo, ujue Carlos ni kakaangu. Kwa hiyo tumetofautiana hapa katikati kidogo. Sasa naona mama, unaweza ukatumia busara uliyokuwa nayo na utu uzima ukaniombea msamaha tu kwa Carlos. Nakuomba mama.
Umemfanya nini wewe kaka yako? Umefanya kitu gani mwanangu kwa kaka yako? Mpaka leo yani nakuona kabisa yani huna raha kabisa.
Ni kosa gani ambalo umefanya? Hebu niambie kwanza hilo kosa afu mimi nitaenda.
Nakuomba tu mama, yani wewe naomba uende kwa Carlos. Yaani niombe tu msamaha.
Haya. Nitajitahidi, nitaenda nitakuombea, nitamsikiliza na yeye atakubali vipi. Sababu kosa lenyewe silifahamu. Mimi nitafikisha ujumbe.
Sawa.
Haya.
Mimi nitafurahi kama utanisaidia kwa hilo.
Ni hilo tu au na lingine?
Ni hilo tu mama, sina la zaidi.
Haya, basi mimi nitajitahidi.
Sawa.
Tafika swala lako.
Sawa, basi mimi nikuache unapunga hewa hapa.
Haya.
Naenda ndani mara moja.
Haya, ngoja nipate hewa hapa, hapa na hewa nzuri.
Sawa. Haya mama, baadaye.
Haya.
Habari bwana Tony.
Salama mheshimiwa.
Karibu.
Asante za kwako.
Nashukuru Mungu niko
Za tangu mara ya mwisho tumekutana.
salama salama.
Ndio mkuu. Mimi hata sikai sana leo. Ile kazi ulionituma nimeifanikisha.
Ndio hii.
Files ziko humu na kuna documents zipo humu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Na hivi ndio vile vya kwenye kompyuta ile nyekundu.
Yeah. Yes.
Safi sana. Na okay. Sasa hivi wewe niachie mimi niangalie kama ndio vile vile ambavyo ninavihitaji kwenye kesi hii, alafu nitakupa ripoti, nitakupa taarifa nini cha kufanya.
Okay. Haina tatizo.
Sawa eh?
Kwenye hard drive kule kuna file inaitwa Zumo Enterprises, ndo documents zote zipo humo.
Naam. Asante.
Sawa.
Asante sana.
Haya mheshimiwa.
Karibu.
Kazi njema.
Kazi nzuri.
Asante.
Ase, Mungu anasaidia rafiki yangu. Wote wazima.
Na mimi nashukuru kama wazima.
Ila sasa mimi sio mkaaji.
Vipi?
Nimekuja tu tuzungumze kidogo.
Mbona haraka haraka?
Kuna sehemu nataka niende kwa mzee Senga.
Aha. Sawa.
Bimoza, kaa mbali na huyu kijana huyu nani, Abdul. Tena kaa mbali sana na Abdul.
Kwa nini?
Abdul sio mtu mzuri.
Eti eh?
Ndiyo nakwambia tena, sio mtu mzuri. Usipokubali leo utaniamini tu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tena naongea tena nasisitiza, kaa mbali na yeye.
Na nitajitahidi sana kuwa naye makini.
Ndio nishakwambia hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ifanyie kazi.
Yaani usiwe na hofu. Nitajitahidi.
Kweli Bimoza?
Kweli?
Ndugu yangu, wacha mimi niwahi. Naona kama vile kuna manyunyu manyunyu, kama vile kuna juu kumefunga tayari.
Mpoa. Sasa.
Kwa hiyo zingatia nilichokuambia.
Haya. Haya, uende salama. Hicho nitazingatia.
Haya. Nimeyataka vipi tena Moza?
Sasa inakuwaje mtu na kakake kuona mpaka wanafikia kuzaa?
Mama, kwani kuna nini?
Hamna kitu.
Lile faili la hospitali naomba ulitunze na uliweke karibu, kwa sababu hivi karibuni nitalitumia. Nataka utumie akili ile ile ambayo ulitumia katika kuyaiba.
Mimi sitaki uwe karibu na Abduli.
Mbona ghafla sana?
Unajua dharura ilivyo.
Mimi ni wako maisha.
Pole sana.
Asante.
Yule mdogo wako ni mtoto mdogo. Ina maana hamjui aliyempa mimba.
Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.